Karibuni mpendwa mtazamaji katika chaneli yangu ya mapishi Rukias Kitchen. Leo hii nimewaleteeni upishi wa kupika biriani ya nyama na mayai tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji ya leo, utahitaji nyama nusu kilo. Nimetumia nyama ya kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Biriani powder kijiko kimoja chakula, beef masala kijiko kimoja kidogo, manjano kijiko nusu kidogo, kidonge cha supu nimetumia Jumbo ama unaweza kutumia Maggi, garam masala kijiko kimoja chakula, vitunguu vya maji vinne vikubwa ambavyo nimevikata slice nyembamba, majani ya kotmiri ama dania kiasi, mafuta ya kupikia kikombe robo, yogurt ama maziwa ya mtindi vijiko 5 vya kula, kitunguu saumu na tangawizi kilichosagwa pamoja vijiko 3 vya kula, viazi 4 vikubwa, tomato 4 kubwa za madonge ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo, chumvi kiasi chako. Utahitaji food coloring ya machungwa kiasi, mayai 4 ambayo tayari nimeyachemsha, ndimu moja, na mwishowe utahitaji tomato ya mkebe vijiko 3 vya kula. Katika karai lako la kiasi tutaanza na kuweka mafuta na utawacha mafuta yapate moto. Huku mafuta yako yakipata moto, tutatayarisha viazi vyetu. Utaweka viazi katika kibakuli na utaweka food coloring takribani kijiko nusu kidogo na utachanganya viazi vyako vizuri. Mafuta yako yakishapata moto, tutakaanga viazi vyetu. Utaweka viazi vyako na utakaanga viazi vyako kwa dakika 1 mpaka 2 ili rangi ikolee vizuri. Hakikisha unapofry viazi vyako visiwe laini kwa sababu vitapikika tena katika rojo la biriani. Ukishaona rangi imekolea vizuri na viazi, utatoa viazi vyako na utaweka katika kibakuli. Na kisha tutakaanga vitunguu vyetu. Weka vitunguu vyako na uvipike mpaka vibadilike rangi. Wakati vitunguu vyako vya maji vinapikika, inatakikana usiviachie mkono, inatakikana uvikoroge kila masaa ili vitunguu viwe na golden brown kila sehemu. Ukishaona vitunguu vyako vimepata rangi nzuri ya golden brown kama hii, basi vitunguu vyako vya maji viko tayari na utoe uweke kando. Tukishamaliza kufry viazi vyetu na vitunguu maji, na sasa ni wakati wa kupika rojo letu. Katika sufuria tutaanza na kuweka nyama. Kama nilivyosema hapo mwanzoni, nimetumia nyama ya kondoo ama unaweza kutumia nyama yoyote upendayo. Kisha utaweka kitunguu saumu na tangawizi vijiko 3 vya kula. Fuatilia na maziwa ya mtindi ama yogurt kwa jina lingine vijiko 5 vya kula. Majani ya kotmiri ama dania kwa jina lingine kiasi. Tomato za madonge 4 ambazo nimezikata vipande vidogo vidogo. Tutaweka na spices ambayo itakuwa ni beef masala, biriani powder, manjano pamoja na garam masala. Tutanyunyiza na chumvi kiasi. Na kisha nitaweka kidonge cha supu, nimetumia Jumbo ama unaweza kutumia Maggi. Mafuta ya kupikia kikombe robo, tomato ya mkebe vijiko 3 vya kula, na mwishowe nitakamulia na ndimu moja na utachanganya kila kitu vizuri. Changanya rojo lako vizuri ili kila kitu kichanganyike vizuri.
Kawaida napenda kuweka rojo langu katika friji kwa masaa 5 ili viungo vipate kukolea vizuri, lakini kwa leo nitapika rojo langu moja kwa moja. Utawacha rojo lako lipikike kwa moto mdogo mdogo, usifunike rojo lako ama rojo lako litashika chini. Ukishaanza kuona rojo lako linaanza kutokota, utaweka viazi vako na vitunguu maji ambavyo umevifry hapo mwanzoni na utachanganya kila kitu vizuri na utawacha rojo lako liendelee kupikika kwa moto mdogo mdogo. Hakikisha kila baada ya dakika 5 unakoroga rojo lako ili rojo lako lisipate kushika chini. Wacha rojo lako lipikike kwa moto mdogo mdogo, usizidishe moto na uache rojo lipikike mpaka lichanganyike na kuwa zito. Imenichukua takribani jisaji 1.5 mpaka rojo langu kuiva na kuwa zito kama hivi. Na mwishowe kabisa utaweka mayai yako ambayo umeyachemsha na utachanganya vizuri na polepole ili mayai yasivurujike, na utawacha rojo lako lipikike kwa dakika 3 na rojo lako litakuwa liko tayari, na epua uweke kando. Na sasa ni wakati wa kupika wali wetu. Kama unavyoona katika video, nimeosha tayari mchele wangu. Nimetumia glasi 1.5 ya mchele. Nitaweka maji glasi 2 na nitanyunyiza na chumvi kiasi na nitakoroga kiasi na nitafunika niwache wali wangu upikike katika microwave ama unaweza kupika katika jiko kama kawaida. Hichi chombo ni microwave steamer ambayo unaweza kuipata katika supermarket. Nitapika wali wangu kwa dakika 15 na wali wangu itakuwa uko tayari. Na baada ya dakika 15 wali wangu uko tayari. Kama unavyoona katika video, wali wangu umetoka mmoja mmoja na nitauchanganya vizuri kabla ya kuweka rangi. Kwa leo nitatumia rangi tofauti. Nitatumia rangi ya machungwa, nyekundu pamoja na kijani. Nitaanza kuchanganya rangi ya machungwa, nitachanganya na maji pamoja na mafuta kama unavyoona katika video. Ukishamaliza kuchanganya, utaweka katika wali kila kona ili ipate kuenea upande zote. Na rangi ya pili itakuwa ni rangi nyekundu. Nitatumia kijiko kidogo robo, nitachanganya na maji pamoja na mafuta. Haya mafuta pembeni ni mafuta ambayo nimeyatoa katika rojo, yalikuwa ni mingi. Ni vizuri kutumia haya mafuta maana wali wako utakuwa na harufu nzuri. Na mwisho kabisa nitanyunyiza rangi ya kijani. Nimechanganya na maji pamoja na mafuta na kisha nitanyunyiza kila kona ili rangi ipate kuenea kila sehemu. Alafu nitafunika nirudishe tena katika microwave kwa dakika 2 mpaka 3 ili wali wangu upate kukauka vizuri. Na ikiwa unatumia sufuria ya kawaida utafanya hivyo hivyo, utarudisha tena katika moto ili wali wako upate kukauka. Na baada ya dakika 2 wali wangu umekauka vizuri kama unavyoona katika video. Nitauchanganya vizuri ili rangi zipate kuenea kila sehemu na wali wangu uko tayari. Andaa wali wako pamoja na rojo katika sahani na enjoy biriani yako. Na biriani yangu ya nyama na mayai iko tayari kama unavyoona katika video.
Unaweza tolea kwa ndizi na pilipili na enjoy biriani yako. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za biriani ama wali, nitaweka links hapa kwa description box ili mupate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.